Kila mtu mwonaye mbele yako, acha kufukuza chochote mbele yako. Acha kudharau kila mtu mwonaye mbele yako, acha kufukuza chochote mbele yako. Tambua huyu Mungu, huyu Mungu wetu, Mungu ni wa ajabu sana. Anaweza kumuinua usiyemdhania, tena akamtumia usiyemdhania. Anaweza kumuinua usiyemdhania, tena akamtumia usiyemdhania, kubariki maisha yako, kuinua maisha yako, kubariki maisha yako, kuinua maisha yako, usimdharau mtu.
Kila mtu anapozaliwa duniani anakuja na baraka zake na bahati yake. Kila mtu anapozaliwa duniani anakuja na baraka zake na bahati yake. Mungu anapomuumba mwanadamu anajua huyu atakuwa mtu gani. Mungu anapomuumba mwanadamu anajua huyu atakuwa wa level gani. Kila mtu duniani anaishi kwa kungoja siku ya mafanikio aliyoandaliwa na Mungu. Usimdharau mtu, wewe ndugu yangu, unayemdharau leo, kesho atainuliwa. Hata huyo mfanya kazi wako, nakwambia ukweli, unayemdharau leo, kesho atakuwa wa juu. Usimdharau mtu, usimdharau mtu wewe. Mungu ameandaa kila mtu na ndoto zake. Mungu wala danganyi wala hachelewi. Tuwe makini, usimdharau mtu yeyote ndugu yangu wewe.
Acha kudharau kila mtu mwonaye mbele yako, acha kufukuza chochote mbele yako. Acha kudharau kila mtu mwonaye mbele yako, acha kufukuza chochote mbele yako. Tambua huyu Mungu, huyu Mungu wetu, Mungu ni wa ajabu sana. Anaweza kumuinua usiyemdhania, tena akamtumia usiyemdhania. Anaweza kumuinua usiyemdhania, tena akamtumia usiyemdhania, kubariki maisha yako, kuinua maisha yako, kubariki maisha yako, kuinua maisha yako, usimdharau mtu. Wahenga wanasema simudharau mtu kabla ya kifo chake. Wahenga wanasema simudharau mtu kabla ya kifo chake. Maana kila mtu aliyeletwa na Mungu hapa duniani anacho kitu kwa ajili ya maisha yake. Maana kila mtu aliyeletwa na Mungu hapa duniani anacho kitu kwa ajili ya maisha yake. Wakati wa Mungu ukiwa bado haujafika kwa mtu, inakuwa kama mtihani. Wakati wa Mungu ukiwa bado haujafika kwa mtu, anaonekana kawaida, yani kawaida tu. Unaweza ukampuuza ukaona hana maana. Tujikumbushe kwa Yusufu mtumishi wa Mungu, wakati wake ulipokuwa bado haujafika, walimuona ni mtumwa, yani ni mtumwa tu, wakamuweka kwenye nyumba ya Potifa watumikie. Tujikumbushe kwa Daudi mtumishi wa Mungu, wakati wake ulipokuwa bado haujafika, Walimwona mchunga kondoo huko polini, wakati ulikuwa bado haujafika. Wakati ulipofika, Daudi kuinuliwa, kapakwa mafuta kuwa mfalme. Wakati ulipofika, Yusufu kuinuliwa, akachaguliwa kuwa waziri mkuu. Usimdharau mtu kabla ya kifo chake, usimdharau mtu, anacho kitu cha Mungu ndani yake. Acha kudharau kila mtu mwonaye mbele yako, acha kufukuza chochote mbele yako, acha kudharau kila mtu mwonaye mbele yako, acha kufukuza chochote mbele yako. Tambua huyu Mungu, huyu Mungu wetu, Mungu ni wa ajabu sana yeye. Anaweza kumuinua usiyemdhania, tena akamtumia usiyemdhania. Anaweza kumuinua usiyemdhania, tena akamtumia usiyemdhania, kubariki maisha yako, kuinua maisha yako, kubariki maisha yako, kuinua maisha yako. Usimdharau mtu wewe.
Baba, shusha baraka ndani ya maisha yangu. Baba, timiza ndoto zangu. Ile ahadi yako leo Baba, naomba itimie. Baba, shusha baraka zangu. Nasubiri zile ndoto zangu Yesu zitimie. Baba, shusha ndoto zangu.
Shusha.